Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya UhondoTV. Kwa mujibu wa Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa amesema kwa kipindi cha siku 100 amefanikiwa kufanya ziara katika mikoa 23, huku mikoa miwili Njombe na Manyara akipita kusalimia na kupelekea kuwa jumla ya vijiji 965, ambapo pamoja na mambo mengine alikutana na kesi za uvamizi wa maeneo ya watu, malalamiko na kuchukua hatua, ambapo mpaka sasa watumishi 13 wamesimamishwa kazi. Waziri Silaa amesema hayo leo Disemba 21 mwaka 2023 jijini Dodoma katika mkutano wake na menejimenti za taasisi zilizo chini ya wizara hiyo iliyokuwa na dhima ya kutathmini siku 100 za utendaji kazi wa waziri huyo. Ametumia nafasi hiyo kuwahimiza watendaji katika sekta ya ardhi kutokomeza migogoro na dhuluma ya ardhi nchini, ikiwa ni pamoja na kutokuwa chanzo cha migogoro hiyo.
Hata ningejaribu vipi, ninao binadamu wangu kama mimi. Na moja kati ya mambo yangu binafsi ambayo mtaishi nayo kwenye wizara hii nitapohudumu ni principles zangu. Principles zangu zinaamini kwamba kila mtu ndani ni mtaalamu, anafanya kazi ambayo ameisomea. Na kwa level tuliokuwa hapa, maana yake wengi wetu ama karibia wote tuna vyeo ambavyo tumepanda kutokana na weledi wa kazi zetu. Kwa naamini kabisa ukiondoa yale ya kibinadamu ya bahati mbaya, yale kabisa ya kazi, ukifanya vizuri unajua unafanya vizuri. Na ukitaka kukosea unajua kabisa hapa nafanya makosa. Na nilisema, nasema tena hapa, hakuna jinsi kwa namna yoyote kwa muda nitahudumu kwenye wizara hii naweza kuvumilia makosa ya mtu, yale ya makusudi. Kwa sababu makosa yako ya makusudi yanamwathiri mtu mwingine ambaye ni mwananchi. Mwananchi akiathirika, maana yake unamuingizia chuki. Ile chuki hawezi kubaki nayo, lazima aitoe. Anaitoa wapi? Anaitoa kwenye ballot. Na mtu atakayemhukumu atamhukumu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye by any standards ana re-election 2025. Kwa mimi nikisema nikuonee huruma wewe, wakati wewe umuonee huruma mwananchi, wala umuonee huruma rais ambaye amenikasimia mimi madaraka kusimamia wizara hii, maana yake najikasimisha madaraka sasa ya kufanya muhali kwa watu ambao hawajanipa hayo mamlaka. Na nyinyi mnafahamu hapa na mpaka ninavyozungumza tumeshasimamisha kazi watumishi 13. Wako watumishi 9 wa ofisi za ardhi za halmashauri ya jiji la Dodoma. Tumewasimamisha kwa mambo ambayo kama tungekuwa na muda hapa tukaleta yale mambo kila mtu akasoma. Kama usipomsimamisha basi utakuwa umeamua kazi ya serikali kuwa kazi yako binafsi. Sababu huwezi kutoa msamaha binafsi kwenye kazi ya umma. Tumesimamisha watumishi wengine wawili wa hapa Dodoma kwa jambo ambalo labda mliona kwenye vyombo vya habari. Liko eneo limepimwa, lina ofa ya kanisa la Moravian, wao wakaenda wakapima tena juu ya hilo eneo, wakagawa viwanja na wakavigawa. Tumesimamisha kazi watumishi wawili, mmoja mtumishi wa Mwanza, mmoja mtumishi wa Simiyu. Wakati huo walikuwa wote ni watumishi, mmoja wa jiji la Mwanza, mmoja wa Ilemela. Wameenda kumiliki ardhi ambayo kila mtu ana haki ya kumiliki. Ila nyinyi wote hapa, of course wengine basi wataalamu wa ardhi labda ni wathamini, ukipewa ile faili ukalisoma, unaona kabisa jinsi gani mchakato ule wa ule umiliki wa ardhi umeanzishwa na wao wenyewe, wakammilikisha mtu, yule mtu akawauzia wao wenyewe, wakajihamishia umiliki tena wao wenyewe. Na kamishna, nadhani nilizungumza pale Mwanza kwa maelekezo mafupi, inawezekana sio practice, Nadhani utafute fursa ya kuelekeza watumishi wako. Anapotaka kumiliki ardhi, yeye ni afisa ardhi mteule wa wilaya X, anataka kumiliki ardhi kwenye wilaya X, utengeneze utaratibu wa kuwapa extended jurisdiction watumishi wa wilaya Y, aenda kamilikishe mwenzake kwenye wilaya X, na kule kwenye faili aandike amepewa mamlaka na kamishna kuja kumsaidia, kwa sababu haiwezekani ukawa wewe ndo afisa alafu unajaza fomu mwenyewe, alafu pale chini kwenye official use pale unajipitishia mwenyewe, alafu unakuja tena hati ujisaidie mwenyewe. Hamna utaratibu huo duniani. Hakuna huo utaratibu wa kuwa wewe mwenyewe unakuwa jaji wa kesi yako wewe mwenyewe. Inawezekana kabisa ukajaji fairly, lakini ile judgment itafeli kwenye test ya kwamba ulikuwa jaji wa kesi yako wewe mwenyewe. Kwa mimi naamini tutaendelea kufanya kazi kwa weledi. Nyinyi makamishna wasaidizi mna kazi ya kwenda kuwasimamia watumishi walio chini yenu, ni wajibu wenu. Na kwa kuwa wote mnafahamu kwamba tokea mwaka 2019 watumishi wote wa ardhi wanaripoti kwa katibu mkuu, na nyinyi mmekasimiwa mamlaka ya kuwasimamia pale mkoani. Katibu mkuu baadaye ataweza utaratibu mzuri wa jinsi ya kusimamia utendaji kazi katika mikoa yenu. Kwa sababu niliwaambia ziara zangu hizi za siku moja moja, nusu siku nusu siku, sipati fursa ya kufika kwenye details za kazi. Huko mbele ya safari nitakuwa na ziara za siku nyingi kwenye mkoa. Waheshimiwa wabunge wote na mwenyekiti wa kamati yuko hapa, wako wengi kwenye malalamiko yao, na wote sasa kwangu unakuja lini? Ziko siku tutafika sasa kwenye ziara ya kazi ambayo itakuta yale matatizo ya watu ambayo nimefika kwenda kuyatatua kwenye wilaya husika. Sidhani kama itakuwa ni haki tukakuta kuna tatizo ambalo ilipaswa wewe kamishna msaidizi wa mkoa ulisimamie kwenye moja kati ya wilaya zile, alafu umeliacha mpaka limefika kwenye ngazi ya wizara, alafu waziri analikuta. Kwa inawezekana tatizo ama kosa likawa la afisa kule chini, lakini na wewe utakuwa na kosa lako la negligence kama msimamizi wa wale maafisa ambao wanafanya kazi kwenye mkoa husika. Ni matumaini yangu tukijipanga vizuri, tuna uwezo kabisa wa kubadilisha narratives ya jinsi ardhi inavyoendeshwa na wizara yetu, wananchi wakarejesha imani. Lakini vile vile nikiri kwamba yako uko ushauri na usimamizi unaofanywa na kamati ya Bunge. Kamati hii haijajiweka yenyewe. Nchi hii ina katiba. Nadhani tulivyozungumza mara ya kwanza pale UDOM na watumishi idadi yenu kubwa mlihudhuria, niliwaambia usijaribu kujificha kwenye kichaka chako cha sheria ambayo imeandikwa kwa ajili ya kusimamia shughuli zako. Nchi hii ina katiba, na katiba inachukua mamlaka ya nchi nzima hii inawapa wananchi, na wananchi mamlaka yao wanachukua wanakasimisha, yako wanawapa serikali, lakini yapo wanawapa bunge, na katiba imeeleza kazi ya bunge ni nini. Kwa yako maelekezo vile vile ama ushauri unaotolewa na kamati ya bunge ambao na sisi kama serikali tunapaswa kufanyia kazi. Nilishamueleza naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu. Na uzuri katibu mkuu amekiri hapo wakati anatoa utambulisho. Hakuna namna tutaweza kufanya kazi kwenye wizara hii bila kusikiliza ushauri tunaopewa na kamati yetu ya kudumu ya bunge. Na ushauri tuna uwezo wa kuendelea kushauriana nao, kusikilizana nao na si kuwashauri tena, ili kuepuka kutengeneza sura ambayo, kwa sababu kamati ikisha shauri itafika wakati itaazimia, ikishaazimia itafika wakati itapeleka taarifa bungeni, litakuwa ni azimio la bunge ambalo sisi kama serikali tuna wajibu wa kutekeleza. Sasa inawezekana mtu tunajisi tumezaliwa tofauti na makuzi tofauti. Inawezekana waziri ukajiuliza, je, nisipotekeleza nini kitatokea? Sasa kwenye utaratibu wa kidemokrasia ni utaratibu wa kiungwana kwamba mnapoandika katiba mkapeana majukumu, lazima mheshimu majukumu ya watu wengine. Yaani huwezi kufanya hii kamati na watu wamekaa tu ambao wamejiamulia tu jambo ambalo halina tija kwenye taifa hili. Kwa mwisho, mwenyekiti, nitaendelea kuheshimu na kutambua ushauri wa kamati yako na ni maelekezo yangu ya kudumu ambayo nadhani umeona utekelezaji wake kwa shughuli zote za wizara hii ambazo kamati inapaswa kuhusishwa, tuwahusishe ili tusafiri kwa pamoja Kuondoa na nyinyi kamati kuwa na mawazo tofauti ambayo si ajabu mnayotaka kuyaelekeza sisi tayari tumeshafanya, au kuondoa yale ambayo mnataka kutupa ushauri sisi hayako kwenye vipaumbele vyetu. Tuwe na meeting of minds. Itafanya kazi hii ya kuhudumia Mtanzania na kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan, tumsaidie katika utaratibu ambao unaelekea kabisa kuenda kutatua yale ambayo ametuelekeza.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.